Sasa hao ndo maGen Z unategemea kutoka Mt Kenya. Silikwambia hawa Kikuyu, maGen Z kutoka Kikuyu si Gen Z. Wanawatumia hao wengine kama toilet paper. Sasa hao ni maGen Z unangojea. Hao ndio Gen Z unangojea. Kwani sisi ni wazungu unatuimbia wimbo za wazungu hapa? Hawa ndio maGen Z sasa unangojea. Hawa. Hawa ndio maGen Z nyinyi unangojea. Hawa ndio maGen Z unangojea. Tuongeeni ukweli. Hawa ndio kwa TikTok hapa ametuambia Ruto must go home, must go. Hawa maGen Z wako na ukabila kama hii. Hawa maGen Z wako na ukabila hii. Ndio wanatuambia Ruto must go. Hebu sikiza hii wimbo kidogo.
Mũtikarekererie nĩ kwarĩ mũrĩmi na mũrĩi kiugo gĩa Gĩkũyũ nĩ mũgambo wa Ngai kahĩka wariganĩire iganjo. Bara ici mũrona ikĩrũo aingĩ matiarũire tũkĩrũa nangĩ matirĩ bata na tĩri Gĩkũyũ mwĩmenyerere mangũ tũigatire nyakerũ na rũrĩmĩ tũtigakarũrũrwo nĩ tĩri wa Kenya. Ngai witũ arĩ o Kĩrĩnyaga thũmbĩ erire Gĩkũyũ na mũgambo ũrĩa guothe maitho maku marona nĩndakũhe hamwe na njiarwa ciaku itwamba noru na ngamba noru Gĩkũyũ.
Si umesikia wimbo? Sasa hao ndo maGen Z unategemea. Nyinyi hao ndio Gen Z unategemea hapa Kenya. Kikuyu hakuna mahali naenda. Wote ni the same. Gen Z, aluminium, wazee wao, babu zao, wote ni kitu moja. Hakuna wa leaderless, wa tribeless, wa nini nini. Na hao ndo wanatetea Gachagua hapo kwa TikTok. Wasijui nini nini, hao ndo wanatetea Gachagua hapo kwa TikTok. Sijui wako nini, siko nini, hao ndo naimba wimbo ya wazungu hapa. Wimbo wa kufukuza wazungu. Sisi si wazungu bwana, sisi ni black bwana. Sisi pia tulipigana wazungu. Na tunawangoja 2027. Hiyo fala ukileta. Hey, vile nyinyi umeishi kwa kila watu hapa. Hiyo fala ukileta. Hizo mashamba ulinunua pale watu naishi huko, pale wako kwa watu, hizo shamba itawabakia watu. So umejaa Rift Valley umenunua mashamba huko, itabakia wakali. Umenunua shamba umebaki iko Loitoktok, iko Kajiado, itabakia watu. Umenunua shamba area nyingine Mombasa nini, itabakia.